Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Na thanks sana for every support that you guys are giving me. Na pray sana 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 sana. So today I'm just about to leave kutafuta venye naweza kafanya zile vitu zangu 1 2 3 kama mwanaume, ndio at least wale watu nyumbani wapate venye wanaweza survive na pia venye wanaweza kakula. So ilibidi nitoke kwa ule rafiki yangu kwa sababu alikuwa na insist tuende kwa hiyo church yenye alikuwa anasema lazima tuende, and somehow I myself I was feeling like hiyo church haiko ile line yenye machurch zote mi huonanga zinakuwa, even though na respect religion yake juu yeye ndiye amechagua huko na respect, that's why singeweza bishana na yeye kuhusiana na kanisa yake, but alikuwa na insist twende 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 twende. At the first time mi nilijua ni place naweza saidika, but kivyangu na mimi venye ninajuanga mambo ya Christ nilikuwa na feel like somehow inatoka nje ya barabara, so ilibidi nitoke huko. That's why niliamua ni update na hii kwa sababu many people were asking Collins, Collins still umeenda huko hivyo Collins, mbona ulienda huko, mbona ulirudi huko? So for now nilikam tu kwa clinic na niwaambie that ilibidi hadi nitoke kwa nyumba yake because somehow huwezi kaishi kwa nyumba ya mtu na ufollow kanuni zake au follow kabisa. So nilikuja kwangu huku na stay hapa hivi, nashukuru God for like amenisaidia saizi nina karoom hata kama ninang'ang'ana nayo. So ni hivyo venye iko, that's why nilitoka. So nashukuru sana for your support yenye mlijaribu kunipatia nini ideas na venye ninaweza epa. Thank you guys for everything. So saizi anyway, as I was saying, I'm just about to leave, niende hivyo kutafuta riziki. Yeah. Mwanaume lazima ng'ang'ane, just about to leave. Ning'ang'ane pia mimi nijue venye naweza pata 1 2 3 kama mwanaume kama kawaida ni Zindala.
Kolo. Niaje?
Na umejuaje penye na stay bana? Umejua sijaweka kuambia huko hivi.
Ah, si nimeulizia ulizia hapa nje. Unajua ushakuwa mtu watu wanajua, so kupata si ngumu.
Ah. Nilikuwa ninadai kwenda jobs. Tunaweza enda tu ama unasema?
Kwani siku hizi ulipata keja hapa nini?
Yeah, hii ndio place nilikuwa na stay before, ni vile tu ile wakati manzi nilikuwa nimelemewa singeweza kaa peke yangu.
So vitu zilikuwa fiti.
So far saa hizi nashukuru tuko sawa.
So unadai aje? Ulikuwa unatoka nini?
Nadai kwenda hivi shughuli zangu.
Ah, so mimi kuna story tu imenileta hapa.
Ah,
Before utoke, wacha tu nichukue time yako kidogo.
ah.
Ndio sasa uende au sitakuwa nimepotezea time.
Sawa, tuingie ndani ama uko tu sawa?
Ah, mimi hata niko poa hapa, si lazima niingie ndani.
Si tuingie tu ndani bana.
Ah, mimi niko fine.
Ah.
Hakuna haja ya kuingia ndani.
Oh.
Hapo nadhani pia itakuwa tu fiti. Juu already naona ushatinga mlango.
Nilishafunga nilikuwa natoka.
So hakuna haja. Hapo alafu buda rada.
Si mbaya, niambie. Ah, karibu tukae.
Sikuelewi bana, juu nashindwa, kwani rada yako gani tena manze?
Ah,
So mimi sijuzi nimekupeleka tu church poa, ulikuwa na shida zako, nikaona ah, huyu ni mtu najua na sitaki pia apitie hizi mashida napitia. Nikapoa nikupeleke church hata upate usaidizi. Tena imekuwa kuaje, vitu haziendi vile nilikuwa na expect.
Sindala, mi siko mbaya. Ni vile singeweza kukuambia pale hivyo kwa church ama kwako, but hiyo kanisa mi haijanifurahisha.
So kaa church ya kwetu ungeniambia tu kuliko juu sasa kaa story sahii nasikia, hata si ati nasikia hizo vitu nasikia umepeleka mpaka mtandaoni bana. Unajua haikuwa hivyo.
Oh, mambo na YouTube.
Haifai kuwa hivyo. Juu sasa wewe unazipelekaje mtandaoni? Na hiyo ilikuwa tu mambo wewe uende usaidie. Sasa imekuwa ni kitu tena public manze. Unajua haikai poa juu kulingana na sheria za church yetu haifai kuwa ati ni hivyo. Wewe ukikaa muona saidiwa kama imekubalika sawa, kama imekataa pia unaweza tafuta church ingine juu haikuwa lazima. So imekuwaje wewe unaziweka tena mtandaoni bana?
Okay. Kwani hizo vitu okay, nauliza.
Unajua hapo hapana. Ah, si ati nini nini, si wewe unajua nini ulifanya.
Ah, ndio najua niliziweka mtandaoni but nashuku sikuweka kitu mbaya.
Sasa mbona mi hukuniuliza, mbona wewe hukuniuliza before uziweke mtandaoni ama uulize kama ni poa uziweke mtandaoni?
Eh, Kwa hivyo nilifanya vibaya kuziweka online.
Ulifanya makosa buda, na mimi kinaweza kuambia hata kimeleta hapa, sitaki story mob. Mimi nataka kuambia ni aje, hizo vitu shaziweka na haiendi poa juu hata ule spiritual mom unajua amenipigia simu amenitetesha sana, na mimi nimekaa hapa sijafurahi. So mimi kinaweza kuambia kitu moja, mimi sitaki kujua utafanya nini, sitaki kujua nani na nani ameiona, sitaki kujua nani hajaiona. Mimi nataka kuambia hizo vitu nataka kuvitoa mtandaoni.
Zile ni documents zangu.
Hakuna document zako, document zako ni involve church yetu.
Hmm.
Wewe si ungeweka mambo zako, mbona church yetu unaweka kwa mtandaoni? So wewe fanya aje, nataka utoe hizo vitu mtandaoni, roho safi, juu unaona usipofanya hivyo hautafurahia. Wacha vile sasa unasema maisha yako haiko poa, maisha yako sasa itakuwa wasi zaidi.
Sindala, nauliza tu. Kwani ni threatening tena bana?
Mimi sitaki hata uniulize. Ah, mimi hata sikuthreat, mimi nakupromise kuwa usipotoa hizo vitu mtandaoni buda, utajua hujui, unacheki.
Yaani kwani ni vitisho? Eh. Hapana, Sindala.
Hizo ni ufala.
Ile ni document zangu.
Nini hizo unafanya? Ah, wewe umekaa msaidiwe, hizo ni ufala gani wewe unafanya unaweka hizo vitu mtandaoni aje?
Na nini?
Mbona hukuuliza before uziweke? Ama umesikia sisi naye hatuna hizo ma smartphone tunaweza weka hizo mastori zetu mtandaoni. Wewe mbona uziweke? Unaziweka na ruhusa ya nani? Kama nani? Na wewe ni mtu ulikaa mtu usaidiwe. Kama ulikaa usaidiwe na usaidizi kakataa, si ungeachana nayo? Lazima tu ungeziweka mtandaoni.
Nikifanya hizo vitu mi huzifanyanga kwa hiari yangu, yaani venye
Sasa kwa hiari yako, we ingia hata kwa nyumba yako record vitu zako ama ufanye mambo yako, uende uweke mtandaoni, si mambo ya church yetu, unaona. Kwani sisi hatujui hiyo church tunafaa tuweke mtandaoni? Ushaiona kitu yote tukiweka mtandaoni ama tukifanya hizo prayer? Wewe unajua ni watu wangapi wamekuja hiyo church wamesaidiwa na hujaiona mahali popote. Wewe nilichukua kama tunajua, hata nikakuchukua nikakuweka kwangu roho safi, nikijua nitakusaidia. Kumaanisha hata labda kwangu kesho nitaona kwangu pia umeweka mtandaoni vile iko, labda ulisha record na sijui. So mimi naweza kuambia mimi hata sitaki story mingi.
mm.
Hakuna hata kitu ananiambia nisikie. Mimi nataka tu ufanye ni kitu moja. Hata ni poa tu sahi, hata before utoke hapa, wewe unafaa utoe hizo vitu mtandaoni ukitaka ukuwe na amani.
Mi huwekanga life documentary yangu kwa channel yangu.
Wewe weka life documentary yako, hiyo ni yako, but mambo na church hufai kuweka. Unaweka aje? Kwani church pia ni life documentary yako? Ama siku hizi pia unaitwa church wewe pia. Jina yako ingine ni church. So kitu yote umefanya church lazima uweke mtandaoni. So wewe fanya aje? Roho tu safi. Hizo unajua ni ufala hizo, na hizo ufala si sawa tu.
Ah, ufanye poa.
Utapata ikiwa wasi, unajua utabambika, una get.
Yaani kwani tena ni threatening? Kwani church yenyu ikiwekwa kwa mtandaoni ni makosa bwana?
Ah, buda ungeuliza juu hata ndio ukamio church.
Ha?
Si mimi nilikuambia, mbona hukujileta hiyo church? Mimi ndio nilikupeleka. Si wewe ungejitafutia hiyo church na ujilete. Wewe kumbe nimekupeleka church maombi, wewe unaombewa, kumbe wewe umetembea na mtu wako wa kisirisiri una record vitu. Alafu tena to make the matter worse, wewe unachukua unaziweka mtandaoni bila kuuliza aje. Ulianza aje? So wacha nikuambie kitu moja. Hii hata si ati nakutishia, hii mimi nakupromise. Hii si hata si threat, this is a promise. Buda nakupatia 2 hours kiachana hapo. Uende utoe hizo vitu. Usipotoa hizo vitu,
Ah, hapana. Hizo ni vitisho tu.
wewe utafurahi juu it's either uhame hapa sasa kabisa kabisa ama wewe sa
Na nani alikwambia penye na stay hapa?
hii hata si hoja. Vile wewe pia kuniuliza kuwekeza vitu mtandaoni, hufai kujua nani ameniambia mahali wewe unakaa. Nilikuambia sasa ndio ujue pia hiyo church hiyo vile unaionanga, mimi place yote unaenda tutakupata. Hivyo vile mimi nimejua mahali una stay.
Kama ni vitisho imekuleta hapa bana.
Si vitisho, mimi nimekuja tu kuambia kuwa nimekupatia 2 hours, sawa.
Eh, hapana, hizo hazi make sense.
Kama huwezi toa hizo vitu, wewe is either sasa ukange ndani ya nyumba, juu kutoka nje hutafurahia. So
Yaani Sindala, nilikuwa nadhani wewe ni rafiki yangu mwenye anaweza nisaidia. Unaona? Kwani
nilikusaidia, lakini wewe pia maisha yako huwezi saidika.
ni aje tena?
Kama ilikuwa nakusaidia, si ungekuja uniulize? Vile ulinielezea shida yako nikakuchukua nikakuweka hadi kwangu. Sasa wewe mbona tena uchukue hizo vitu? Si ungeniuliza kama ni poa uweke mtandao, unaweka aje?
Kwani ni nini nimefanya? Mtandao nimefanya nini bana?
Haifai kuwekwa, kila kitu na sheria yake, unaona. Hata mimi nitakuja kwako lazima nigonge mlango, hata nipate mlango imefunguliwa aje, siwezi ingia, lazima ni knock. Siwezi toka tu huko ati ya huko luku anga vest yangu huwa nimeingia kwa hawaji na ground gani? So we pia dua aje, fanya tu hii kitu ikiwe rahisi, hata tusipige story nyingi. Sawa, mimi sijakama hadithi hapa, sawa buda. Mimi nimekam nikuambie tu point safi. So wewe ukitaka hadithi wewe tafuta mtu huko mkaene mpige hadithi, alafu utoe hiyo ni yetu ya church uweke hii hadithi yako huko mtandao. Sawa.
Lakini mimi sijakama diki wewe.
Wewe kama umeletwa hapa hivi juu ya vita pia uniambie.
Ah, cheki, hakuna vita wewe, tulia, usikize.
Juu yenyewe mimi naye
Unajua unataka hii story kuwe wazi. Mimi nakuambia na upole, lakini ukitaka kuwe noma itakuwa noma zaidi yako.
sasa nakuuliza nimefanya nini mbaya? Ha?
Unawekaje hizo vitu mtandaoni?
Nilirequestiwa na marafiki wangu that wanataka kujua imeenda wapi.
Sawa, au marafiki zako wangekutafutia kanisa wakupeleke, au marafiki zako ile time hukuwa na mahali pa kuishi wangekuchukua wakuweke kwa nyumba zao uishi.
Sasa shida iko
Sawa. Kama ulikuwa unajua marafiki wako ni umuhimu sana, wangekutafutia kanisa ama marafiki zako wangekutafutia mahali uishi.
Sasa
Saa hizi juzi juzi hapo ukuwa na mahali pa kuishi, umeshindwa nini?
ah, bana.
Ushapata nyumba. Saa hizi sasa unaanza kuniambia marafiki. Au marafiki walikuwa wapi hiyo time ulikuwa unahangaika?
Wamenisaidia, sijakataa, kwa mawazo, kwa mawaidha wamenisaidia.
Wamekusaidia na nini? Sawa, hiyo mawazo pia wangekuchukua wakuweke nyumba.
Sasa nauliza tu kwa upole, hiyo mtandao imefanya nini mbaya?
Ufai kuweka, unaweka aje?
Hmm?
Sisi umeona tukiweka hizo vitu zetu.
Ah, Sindala fanye poa bana.
Ah, mimi nakuambia tu kweli.
Nimekujua tangu utotoni, isiwe ati sasa
Ah, wacha hata utotoni, wacha sasa hiyo utotoni hata iharibike. Juu sasa naona umeanza kuonyesha heshima ndogo, hiyo ni heshima ndogo. Sasa hiyo utotoni wache iishe, sawa. Sasa vitu ni mbili, umenijua tangu utotoni na kutoa hiyo kitu mtandaoni, unachagua gani?
Hizo vitu zimefanya nini zikiwa online?
Ah, we chagua kunijua tangu utotoni na kutoa hizo vitu mtandaoni, gani nakupea raha?
Okay sawa, nitafanya venye unataka kufanyiwa, lakini nauliza zimefanya nini mbaya?
Sasa usiulize, usiulize, wewe enda utoe hizo vitu.
Eh?
Maswali kuja ulize ukishatoa, sawa. Toa.
Sindala nadhania hizo vitu mimi ndio niko hapo ndani nikiwa naombewa, ukiwa nafanya nini, sija
Wewe ukue hapo ndani usikue, mimi kenye mimi nakuambia ni kuwa utoe hizo vitu. Mimi sitaki story nyingi. Unajua hata una waste time yangu. Kwa hata wewe sijui ulikuwa unatoka na hivi unaongea.
ah. Wewe tuende bana, huu mtu kama umekuja hapa kuni threaten basi uniambie bana.
Sasa tumeagree ama buda ama watakukue noma.
Mi hii hapana.
Mimi nimekuambia kama cheki utatoa ama utoi.
Hapana, hapana, vita mazi haki ya Mungu.
Eh?
Hapana.
Utatoa ama utoi?
Sindala.
Mimi nishakuambia. Sasa sitaki story mingi.
Mi na vita nayo usinitishe na vita.
Mimi nishakuambia buda, kama utaki kunisikia sawa.
Vita nayo usinitishe nayo.
Wacha sasa sikutishii na vita, lakini kosa kuzitoa ndio utajua itakuwa.
Unaona?
Sitaki story mingi. Mimi hata hii story naimalizia hapa. Kosa kuzitoa tu, tuone kama utalala kwa hii nyumba. Si umeona sasa umefurahi umerudi kwa nyumba yako. Kosa kuzitoa, nimekupatia 2 hours. After 2 hours usipotoa hizo vitu ndio utajua ni kunaona.
Sasa hizo vitu zimefanya nini Sindala?
Ah, si mimi nimemaliza. Wewe sasa wewe jua tu hizo vitu zimefanya nini ukishazitoa, lakini kama hujazitoa usiniulize swali.
Angalia venye unatisha hadi majibu. We
Mimi nishakuambia tumemalizana na usiniulize swali lingine.
unashtua hadi majirani wangu sasa juu ya vitu zenye hata zi make sense.
Wacha tu washtuke. Kushtuka kwa majirani, wewe ndio umeweka majirani washtuke, sawa? Tumeagree buda, tusisumbuane. Ama una story nyingine?
Ah, sawa.
Ama unataka ikue vile itakuwa?
Ah, sawa. Mi vita nilisema hapana.
Tumeagree.
Ah, sawa, wewe kama ni hizo ndio ni sawa, hakuna shida.
Nimekupatia masaa mangapi? 2 hours. Si ati ni masaa mangapi?
Ni sawa, sawa.
Masaa mangapi buda?
Sawa, nimesikia.
Si sawa, si sawa. Nimekupatia masaa mangapi?
Ah, umejua mwanaume pia mi ni mwanaume Sindala. Wacha kunitisha nikaa mi ni mwanamke pia.
Wewe kuwa tu mwanaume, kuwa tu mwanaume, wanaume wako tutajua kama utatoa hizo vitu ama utatoa.
Ah.
Tumeelewana bro.
Kwani hiyo kanisa yenyu kia kwa mtandaoni imefanyiwa nini mbaya?
Mimi sija kama tutajua, wacha kutaja jina hiyo kanisa. Juu already usha break laws za hizo kanisa ukaweka hizo vitu mtandaoni. So unahitajia nini? So wewe usisumbuane, sawa baba? Mimi nakuacha na hiyo story. Mimi sasa najua hadi mahali. Usipotoa hizo vitu utapata kuingia hapo itakuwa ni ngori. Utafurahia.
Ah.
Budu utahama hapa, mimi nishakuambia.
Sindala, wacha hizo vitu bana.
Mimi nishakuambia.
Kama ni okay sawa, kama ni kutoa niambie nitoa, lakini si tunanitisha. Ha?
Hiyo hata si vitisho, hiyo hata si threat. Hiyo mimi nakupromise, usipotoa hizo vitu utafurahi. Sawa. Naona sasa hujafurahi, but sasa kutoa hizo vitu ufurahie, sawa. Sawa.
Sawa, nitatoa lakini wacha kunitisha bana. Wacha kunitisha.
Utatoa ama utoi?
Sawa, nitafanya venye rule ya kanisa yenyu nasema, but wacha kunitisha bana.
Utatoa ama utoi? Unatoa ama utoi? Unatoa ama utoi?
Wacha kunitisha. Huwezi kuja kunitisha kwangu ati juu ya video yenye iliwekewa online nini mbaya na hiyo?
Unatoa ama utoi? Mimi nimekuuliza tu.
Eh? Ati kanisa yenyu imewekwa online sasa ni makosa.
So umeamuaje?
Ni sawa, nitafanya hivyo basi venye kanisa yenyu, lakini usikuje tena hapa ati unanitisha.
Mimi usipotoa hizo vitu tunajua mimi pia nitahama niishi naye hapa. Sasa tuone nani ndio kusema. Na kama hutaki nirudi hapa, wewe toa hizo vitu. So ile heshima idumu, na kama unataka heshima pia ikose pia wewe mepaende sawa. Mimi nimemalizana na wewe na tuheshimiane bro, sawa?
Fanyaga kitu, ukitaka kufanya kitu unauliza, sawa?
Hiyo vitisho nayo nilikwambia hata hiyo nini hiyo vitisho na acha kunitisha bana.
Sawa, mimi nishakwambia, mimi nimeenda.
Ni sawa lakini hizo ni vitisho. Ah. Huwezi kuwa tu unakuja kwa mtu ati unakuja kumtisha. Kwani mimi naye nilizaliwa mwanamke? Ha? Kuna venye mtu anaweza kakuja kuambiwa, alafu anakuja kwangu kunipigia kelele mbele ya majirani. Ha?